Ni uzito gani iko kwa Biblia? Leo niwafundishe vitu ambazo zinawasumbua, si ni kweli? Mimi sio nikipanda madhabahu usije pale kwa mlango, "Pastor, please, please, please nikubebe." Sasa mimi nakufuata na nini? Ati natembea na unapeleka Biblia kwa madhabahu. Karibu, karibu baba, karibu, karibu. Kwani hii kitu ni nzito kubeba? Kiburi. Mpaka kitambara nimekupatia, umenibebea, mimi natembea. Kwani nimezeeka? Sijazeeka. Nitabeba mimi mwenyewe. Silaha yangu ni silaha yangu. Hata kama una makofi ni yangu, sikupi. Na mke wangu pia msimbebe kipochi. Nani kuna kipochi? Mama leta hii. Ati mama kanisa, karibu sana, karibu sana. Sasa anatembea ta, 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 ta. Anabebewa hii. Kwenda abebe mwenyewe. Kama ni kukusanya, kusanya, kusanya na kipochi, kusanya, zika ndani ya moto. Kipochi kipenda ianguke chini, ataokota baadaye. Hakuna kubeba mtu kipochi. Ulikuja na mizigo yako, kaa kwa kiti na mizigo yako. Nasaidia mtu. Ukipata kanisa ambayo ukiingia unapewa chai na kikombe, nishawahi enda mimi na mke wangu, nikawadanganya kwamba nimefunga Malindi na Mamri. Hapo nilitoka na wimbo fulani waimbaji walikuwa naimba madhabahuni, kaniuma na naletewa chai. Yale nisiyoyaweza Bwana anaweza, nisiyoyaweza Bwana. Maneno nisiyoyajua Yesu anayajua. Yale nisiyoyajua Yesu anayajua, nisiyoyaweza Bwana. Na kuna kabinti na skati kafupi anakuja mbele yangu, karibu karibu mtumishi, na chai, chai thick na mamri. Nikamwambia mimi nimefunga dada, nimefunga. Kaona wanafiki wanasema karibu welcome, wanakamata chai na mtu anaimba madhabahuni anasema yale nisiyojua Mungu unajua, na unakunywa chai. How do you feel that worship na chai kwa tumbo? Sio kwa chai nyumbani. Chai kupeana kwa washirika na kikombe kila moja na mamri, aleti washirika kanisani. Hawatakuja, watakunywa chai na watarudi. Kinachowaleta hapa ni roho ya uponyaji na ufanisi. Kiwa hapa watafunguliwa, watapona, watabarikiwa. Kesho ni wenyeji ndani ya kanisa.